Nimekutana na huyu binti na hofu yake kubwa ni juu ya kumpoteza mwanaye moja kwa moja, na chanzo amekiri mwenyewe kwamba alipata ujauzito akiwa mdogo sana, na anakiri kwamba alikuwa na akili ya kitoto, kwa hiyo hakuwa na muda na mtoto wake. Yaani anasema alijifungua akiwa na miaka 14 mpaka 15, kwenye umri huo ndo alipata mtoto wake huyo, na alikuwa akiishi kwenye danguro. Mwenyewe alikubali kabisa alikuwa anaishi kwenye madanguro wakati huo, na akapata ujauzito, na kiukweli baba wa mtoto wala hamjui. Sasa baada ya kuwa amejifungua akawa anasaidiwa kulea yule mtoto na mama yake mkubwa, ndo alikuwa anasaidia kumlea yule mtoto. Na mama mkubwa anafanya kazi katika kituo cha kulelea watoto yatima. Sasa mama mkubwa alikuwa akimchukua yule mtoto anaenda naye huko kituoni kushinda naye. Kwa hiyo alikuwa anakaa naye huko mtoto, akirudi anarudi naye. Sasa mimi nahisi, hizo ni hisia zangu mimi, inawezekana alitokea mtu pale kwenye kile kituo akampenda yule mtoto, sijui ndo anaita kuadapt. Wazungu wenyewe wanaita kuadapt. Kwa hiyo alitokea mtu, nahisi mimi, lakini hizo ni hisia zangu, akamwadapt yule mtoto akamchukua na kwenda kuishi naye. Kwa yule mtoto, na alichukuliwa akiwa mdogo, kwa sababu yeye anasema baada ya kuwa amejifungua na kumwachia mtoto mama yake mkubwa pale nyumbani, aliondoka tena akaenda tena kusikojulikana, ambako anajua yeye alikaa miaka kama 6 hivi bila kurudi nyuma. Kwa hiyo hakuwa anajua tena kuhusu mtoto wake. Sana sana alikuwa akikumbuka akiuliza kuhusu mtoto wake kwa mama yake mkubwa, mama yake mkubwa alikuwa anamjibu mtoto anasoma. Kwa hiyo akawa anaendelea na shughuli zake bado za kudanga mwenyewe. Ndio maisha yake yalivyokuwa. Sasa hivi amekuwa mkubwa na amefanya kama kushtuliwa na ndugu yake, kumwambia kwamba wewe mtoto wako vipi? Sisi wenzetu tuna watoto wetu. Wewe mtoto wako vipi sasa hivi umeshakuwa mkubwa? Ndo kama akili inamrudi sasa ya kumtaka mtoto wake. Lakini sasa kipindi hiki ambacho ndo amerudi anataka mtoto wake, ndio hivyo, yani akimwambia mama yake mkubwa, mama yake mkubwa anamwambia kwamba mtoto wako anasoma, huyu mama ndo alimchukua mtoto, yani mama sasa mwenye kituo. Mama mwenye kituo akiulizwa anasema mtoto yuko New York. Mara aseme sijui mtoto anasoma, sijui mtoto atarudi. Yani hivyo. Kwa sasa amekuwa akizungushwa. Kwa hiyo hilo la kuzungushwa sasa hivi, kwa sababu ndo ameshashtuka naye anamtaka mwanae, ndio kitu ambacho kinampa hofu kwamba mwanae anaweza akampata au hampati. Na hofu yake zaidi inakuja, anasema mamangu mkubwa leo yuko hai. Mamangu mkubwa Mwenyezi Mungu akimchukua mimi nitaenda kumdai yule mtoto wapi? Nani ambaye nimemkabidhi mimi yule mtoto? Lakini inavyoonekana kwamba mimi nimeona picha, alinionyesha picha za huyo mtoto, huyo mama. Huyo mtoto anaonekana anaishi kwenye maisha mengine kabisa na anaishi na mama mwingine. Yaani yule mtoto wala hajui, japo ndo hivyo alishawahi kuambiwa kwamba mamako huyu hapa, siku moja alishakuwa utamsikia umo wakati akiwa anaelezea. Lakini yule mtoto hajui kama yule ni mama yake, na anaonekana huko anakoishi anaishi kwenye maisha mazuri tu kwa mujibu wa picha ukiziangalia. Mtoto anaonekana yuko kwenye maisha mazuri na yuko na mama mwingine. Sijui sana taratibu za watu ambao wanalea watoto kwenye vituo vya watoto yatima, taratibu huwa zinakuwaje kuchukua mtoto, kwamba labda anaenda anaishi naye anamlea baadaye anamrudisha, au inakuwa vipi sijui. Lakini tutajaribu kuzungumza na wataalamu waweze kutufahamisha zaidi kwamba mtu anaweza kumchukua mtoto wa mtu akaenda akamlea afu akamrudisha, au akimchukua ndo anamchukua moja kwa moja anakuwa mtoto wake milele. Hatujajua. Na nafikiri inakuwa ngumu kwa yule mama mwenye kituo kuweza kumrudisha yule mtoto kutokana labda na makubaliano aliyokubaliana na mama ambaye alimchukua huyo mtoto kuondoka naye. Sasa nisikusimulie sana, msikilize mama wa mtoto mwenyewe akiwa anaelezea mwanzo mpaka mwisho.
Mimi nilikuwa sehemu ambayo nilikuwa naishi. So mimi nilikuwa nimetoroka nyumbani kwa mjomba wangu. Nilikuwa nakaa na mjomba wangu, nikatoroka nyumbani, wakawa wananitafuta wanipate, wananitafuta wanipate. Kuna sehemu moja hivi nikawa naishi, ni kama dangulo. Ile sehemu nilivyokuwa naishi, wale watu nilikuwa naishi nao tu vizuri. Mimi nikawa nimeshika mimba. Baada ya kushika mimba, wale ndugu zangu wakakata tamaa tena kunifanyaje?
Ya kupata.
Kunitafuta tena. Kushika mimba nikaja mimi nikajifungua mtoto wangu Palestina. Kujifungua Palestina, yule mtoto nikampa jina la mama yangu Shani. Kweli kuna mama yangu mdogo mmoja hivi anaitwa, alimpigia simu mjomba wangu kwa Husna kafanyaje? Kajifungua, nendeni mkafanyaje?
Kajifungua.
Nendeni mkamfate. Kweli ndugu zangu alikuja dada yangu wa damu, alikuja mama yangu mkubwa, alikuja na mama yangu mdogo. Walikuja kunifuata kwenye ile nyumba.
Danguro.
Kwenye ile nyumba. Walipokuja kunifuata kwenye ile nyumba, mimi nikahamia zangu wapi? Nikahamia zangu nyumbani.
Nikaa nakaa nyumbani. Mimi utoto kwa mamangu mkubwa.
Kwa mama mkubwa sasa.
Mimi utoto mwingi kwa sababu nimejifungua mtoto wangu nikiwa niko mdogo.
Ulikuwa na miaka mingapi?
Nilikuwa na miaka kama 15 ile. 15, 14, hata picha ninayo. Nilivyokuwa nakaa na yule mtoto utoto mwingi, nikaa naenda zangu kwenye banda la TV namwacha mtoto ndani naondoka. Naenda zangu kwenye TV namwacha mtoto ndani naondoka. Ina maana yule mama yangu mkubwa akaniambia, "Husna, wewe ni mtoto, una wewe mtoto umezaa mtoto. Kwa hiyo mtoto inabidi mimi nifanyaje? Niwe namshikilia." Mama yangu mkubwa anafanya kazi kituo cha watoto yatima Chamazi. Kwa hiyo mama mkubwa akawa ananiambia, nimekwambia wewe unampikia uji, wewe unamnywesha, mimi nikija nambembeleza anafanyaje? Analala. Basi mama mkubwa akaniambia basi tunapangiana tena. Mimi mtoto nitakuwa naenda naye Chamazi. Nikienda naye Chamazi narudi naye. Kwa pale mimi dada yangu nilotoka naye tumbo moja na mama yangu mkubwa. Kwa hiyo mama mkubwa akawa anaenda naye Chamazi, anarudi naye. Anaenda naye Chamazi, anarudi naye. Iliendelea kuendelea kuendelea. Mimi maziwa yangu alikuwa hayatoki. Ile mtoto kwa hiyo alikuwa afanyaje? Hashibi, hashibi. Usiku anaweza akali lakini usiku analia sana. Mama yangu mkubwa alikuwa anaenda kule Chamazi, akawa anapata wafadhili, wale wafadhili wakawa wanampa nini yule mtoto? Maziwa. Kweli mimi nikafanyaje? Nikaondoka. Kuondoka nikatokomea vile vile kama nilivyotokomea mara ya kwanza. Lakini mtoto nikijua yuko wapi? Yuko kwa mamangu mkubwa. Kweli mamangu mkubwa akawa anasaidiana na mjomba wangu na dada yule dada yangu kutoka naye tumbo moja, wanasaidiana, wanamlea yule mtoto. Utazunguka maziwa lakini mtoto atafanyaje? Hakosi, atakunywa. Basi ikaendelea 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 ikaendelea. Kuja sasa mimi, afu mimi sometimes kama nakuwa kama nafanyaje? Kama nafumbazwa yani. Unajua eh? Sometimes nakuwa sikumbuki chochote kwanza kuhusu mtoto. Ina maana kama kuna kitu kinafanyaje? Kinapita hapa katikati yangu mimi. Basi sikio dada yangu akaniita. Akaniambia, Husna, wewe sisi wenzako tuna watoto? Nikamwambia ndio.
Baada ya miaka kupita.
Baada ya miaka kupita hivi juzi juzi hivi, akaniambia, uoni sisi watoto wako, uoni sisi tuna watoto na wewe mdogo wetu unawapenda watoto wako. Watoto wetu sisi, kwa nini wakwako usimchukue na ukamlea na ukamtunza kama hivyo? Nikamwacha mtoto wangu pale, mama yangu mkubwa na dada yangu.
Kwa hiyo mkawa mnawasiliana na mama mkubwa, mwanangu vipi, au ndo unajisahau hata umuulizie?
Ile najisahau ile hata kuuliza siulizi chochote.
Du.
Basi mimi nikawa nimekaa, dadangu alivyoniita alivyoniambia hivyo, nikamwambia sawa, lakini mimi mtoto naambiwa anafanyaje? Mtoto naambiwa anasoma.
Ana.
Anasoma huyo mama unamjua? Nikamwambia anayemsomesha mwanangu mimi simjui. Umjui? Eh. Mtoto mbona hayuko Marekani unakosema wewe?
Kwani mama mkubwa alikwambia yuko Marekani?
Yule mama mkubwa aliniambia yuko Marekani anasoma. Akanambia hayuko Marekani huyo mtoto. Husna, kuwa na akili sasa hivi ushakuwa nini? Ushakuwa mtu mzima, mchukue mwanao ukae naye. Nikamwambia sawa. Basi mimi nikamfuata mjomba wangu. Nikamwambia mjomba wangu hivi na hivi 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 kuhusu mtoto wangu mimi nafanyaje? Inakuwaje? Naomba mimi unishikilie kabla hata hakuna alodondoka hata huyu hata mmoja. Kabidi tumfuate mama yetu mkubwa. Mama mkubwa, mama mkubwa, mama mkubwa hakuna anacho. Mama mkubwa akiongea jibu lake ndio hilo hilo tu. Mtoto anasoma, mtoto anasoma. Oh, kama vipi? Anakuwaga mkali. Kama vipi basi tuendeni kwa mwenye kile kituo. Hiyo siku tukaenda. Mwaka ya juzi mtoto yuko darasa la 4. Kwenda kweli tukasema sisi tunataka tumuone mtoto. Mama Neema akasema yule mtoto kuja huku ni milioni 6. Inabidi nitafute milioni 6 niitume mtoto afanyeje?
Arudi.
Arudishwe. Umuone. Mimi nikaambia sana. Akaniambia Husna, mtoto wako anataka asome, anataka arudi kabisa na uhamisho wake. Nikamwambia hapana. Mimi nataka mwanangu afanyeje? Asome, ila nataka nimuone kwa sasa hivi. Basi kweli mtoto akafanyaje? Mtoto akaletwa. Mtoto alivyoletwa, mtoto wale watoto wenzake kule nje wakawa wanamuuliza maswali. Unakaa wapi? Mtoto akajibu mimi nakaa Mbezi. Nakaa Mbezi Beach. Umeshanielewa? Yule mtoto kwanza, yule mama kwa jinsi alivyokuja yule mtoto. Yule mtoto mamangu mkubwa alimwambia, wewe Shani. Kwanza yule mtoto alimsalimia Kiingereza. Akamwambia msinisalimie Kiingereza, nisalimie Kiswahili, mama yako sijafanyaje?
Yes.
Sijasoma. Yule mama
Na wewe ukamuona mwanao.
yule mama akamwambia yule mtoto aongee Kiswahili. Aongee Kiswahili. Lisa. Ongea Kiswahili kweli mtoto.
Wamembadilisha na jina.
Anaitwa Lisa. Akawa anaongea Kiswahili sasa. Yule mamangu mkubwa hakutaka kuchelewesha mambo. Akamwambia wewe Lisa, wewe huitwi Lisa, unaitwa Shani. Lisa amekupa wewe mama yako mlezi. Lakini wewe ili jina lako ni la bibi yako. Wewe ni Shani.
Yule mtoto sasa yule mama nakumbuka alituambiaje? Msimwambie mambo hayo.
Mama huyo bibi mwenye.
Yule mama mwenye kituo akasema msimwambie vitu kama hivyo. Msimwambie kabisa, msimwambie hivyo. Mtamfanya asifanye vizuri shuleni.
Na alionyeshwa ndo mamake au akuambiwa shani
Aliambiwa mimi ni mama yake. Aliambiwa mimi huyu hapa ni mama yako. Umeshanielewa? Lakini yule mama hakutaka sisi yule mtoto atufanyeje? Hanijue kama mimi ni mama yangu. Na maana kama alikuwa kama anamfukuza fulani hivi, mwacheni jamani akacheze tuongee maongezi ya kiutu uzima.
mama mm. Mm.
Akaa anafanyaje?
Mm.
Lisa nenda nje kacheze na wenzio. Yule mtoto akatoka nje. Kutoka nje ikabidi amuulize nani? Awaulize wenzake. Kwani mbona unanichanganya?
Maskini.
Wanakuchanganya. Ikabidi mdogo wangu amuulize. Wanakuchanganya nini? Wananiambia mara mama yangu huyu, mara mama yangu huyu. Sasa mimi mama yangu mzazi hapa yupi?
Mm-mm.
Umeshanielewa? Yule mdogo wangu akamwambia mama yako mzazi, yule Husna. Akaja akanichungulia. Akawa anafanyaje? Akanikuta mimi nalia. Sawa. Akamuuliza yule mdogo wangu akamuuliza unamjua baba yako?
Ampe
Mimi baba yangu sikafa.
He.
Mimi baba yangu kafa. Baba yako kafa?
Mhm.
Mimi baba yangu kafa. Kwani unakaa wapi? Nakaa Mbezi Beach, nasoma international shule, international school. Unakaa na nani? Nakaa na mama. Haya sawa, kuondoka. Kuondoka yule mama sasa akaa anamuita Shani, Lisa njoo kate keki. Kulikuwa kuna mtoto mmoja yatima pale pale alikuwa na birthday. Akaa anamforce sasa yule mtoto atoke pale kwetu sisi, pale ni tupo kana sisi, aende akakate keki na yule mtoto mwenzie, naye ni ile njia ya kufanyaje? Ya kumtoa yule mtoto pale. Kwa hiyo yule mtoto akaenda akakata keki, kukata keki akaniletea, mama kula. Mimi nikala. Akaniambia mama tunaondoka wote. Nikamwambia tuondoki wote, wewe nenda kafanyaje? Nenda kasome. Aya mama. Mimi alipokuwa anaondoka mama nikamwambia kabla hajaondoka, Shani uko nyuma huko. Nipe niongee naye kwenye simu. Kwa hiyo nikaongea naye kwenye simu. Mama mimi naondoka. Nikamwambia haya. Nikamwambia basi nenda kajitahidi ufanyeje? Usome mwanangu. Aya mama nitasoma. Nikamwambia ndo huu mpaka hii leo.
Mpaka leo. Mwaka wa ngapi?
Huu ni mwaka wa 3 mpaka hivi leo ninavyoongea hajaja. Juzi mimi ikabidi nifanyeje? Mjomba wangu kwanza ananiambia Husna, fuatilia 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 fuatilia. Kuna babu yetu yuko hoi mahututi, hii issue anafanyaje? Anaijua. Anamforce yule mjomba wangu aniforce mimi nifanyeje? Nifuatilie kuhusu nini? Kuhusu mtoto. Mwambie Husna afuatilie. Hakuna wakuja kumlaumu baadaye, hakuna wakuja kumlilia baadaye. Kuna mimi leo nina uhai, wewe una uhai, mama yake mkubwa ana uhai. Mama yake mkubwa kafa, yule mama atamluka, hamjui kwa sababu hajamkabidhi nini?
Mtoto.
Mtoto. Basi mimi mjomba wangu nikaa namwambia basi nafuatilia usijali, nafuatilia usijali, ile huruma mamangu mkubwa hivi na hivi. Nikasema mamangu mkubwa atajiongeza.
Mm.
Yule mjomba wangu yeye shida yake ilikuwa ni nini? Kitu kimoja tu, kuonyeshwa ile mikataba ya yule mtoto. Ushanielewa? Kweli mimi sikio mjomba Kesa alituma bonge la barua, alimtumia yule mama.
Mm.
Yule mama mwenye kituo. Naomba utuletee mtoto wetu. La sivyo sisi tutaenda kufanyaje?
Kashfa.
Kushtaki polisi, kwa sababu mtoto anapotea kama nini? Kama tunda. Atauzaje mtoto kama tunda? Sisi tunachohitaji ni mtoto. Sasa hivi hatuhitaji tena kingine chochote. Na mimi dada alinishauri, nilimkatalia. Basi mamkubwa sasa akaa kama anakosa nini? Anakosa amani. Umeshanielewa Dagea? Japokuwa mamangu mkubwa anakosa amani, namkosesha amani kuhusu kudai mtoto wangu.
Mm.
Lakini inabidi nifanyeje? Nijitahidi kwa sababu atakapoanguka yeye mimi sina kumlilia kuhusu mtoto wangu.
Ni kweli utopata mwanao. Utopata kweli.
Sitamtafuta yeyote, hakuna atakayesimama na mimi.
Mm.
Sasa kilichonitisha zaidi, mamangu mkubwa juzi anawatuma watu mimi wanifanyeje?
Ila
Wanitukane.
watu gani?
Wanitukane mimi mamangu mdogo ananipigia simu ananitukana. Siku zote ulikuwa wapi? Mpaka leo unadai mtoto wako. Nikamwambia hata kama siku zote nilikuwa wapi, mimi kumbuka nimejifungua mtoto wangu nikiwa niko na umri mdogo, na nyinyi wenyewe mkiwa mnafanyaje?
Mm.
Mnanishuhudia. Leo sasa hivi nina mawazo yangu na nina akili zangu, mpaka nimetafuta nyumba, mpaka nimepanga, mpaka naishi, mpaka natafuta kodi, na maana mimi mwenyewe nafanyaje? Najiweza kwa sasa hivi, nahitaji mtoto. Kwa nini usimwache mtoto asome? Nikamwambia kwa nini
Kwa mama mkubwa yeye ukimwambia sasa anasema
mamangu mkubwa ukimwambia ndo ananisukumizia kwa yule mama, lakini bado anafanya kazi mpaka dakika hii.
ameacha kufanya kazi huko mama.
Anafanya kazi kwenye kile kituo. Lakini dada yangu mimi alisema, mimi nilimuuliza dada yangu juzi. Nikamwambia dada yangu ndio ulikuwepo huko wapi?
Huko nyumbani huyo aloniachia ziwa. Nikamwambia ndio ulikopo huko nyumbani na mamangu mkubwa pamoja na yule mtoto. Na yule mtoto. Kwani yule mtoto aliondoka pale ana miaka mingapi? Mama mkubwa aliacha kuja naye nyumbani? Akaniambia yule mtoto ameacha kuja naye nyumbani akiwa na miaka 3, 4. Kaacha kuja naye nyumbani, na siku ya kwanza anakuja hana mtoto. Nikamuuliza mama mkubwa, mtoto yuko wapi? Mama mkubwa akaniambia mtoto leo kang'ang'ania kulala wapi? Kulala Chamanzi na wenzie. Sawa, siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, dadangu anaona ji. Mama mkubwa vipi? Mbona mtoto arudi? Ah, mtoto kapata mfadhili. Mtoto kapata mfadhili, mama mkubwa umemshirikisha nani kama mtoto kapata mfadhili na umemgaia mtoto? Tena amemkuta ndo anatafuta kadi la mtoto la nini? La kuzaliwa. Umeshanielewa? Unamkabidhi mtoto, umemshauri nani? Ah, bwana mimi nimempeleka. Mama yake yenyewe ndio yuko huko anazunguka zunguka tu, mimi hata sielewi. Mimi mtoto naona tu nimpeleke. Dadangu akamwambia haya, kama una maamuzi hayo, mimi sina la kuongea. Mama yake atakapoamka, maana naona huko aliko amelala, atakapoamka atakuja kumdai mtoto wake, itakuja kuleta shida hii. Mama mkubwa, usimpe huyo mama, acha tu nimpe sana, mrudisha mpaka. Na mama yangu mimi nikimuuliza anasema mpaka mtoto mpaka amalize kusoma apate kazi huko arudi na kazi yake.
Kwa hiyo yupo Tanzania au yupo nje sasa?
Mimi kwa mwelekeo, kwa ninavyoona na kwa yule mtoto jinsi alivyosema yule Shani, kwanza anaanza kupata picha ya yule mtoto mwenyewe. Siku ya kwanza alivyosema, alivyoulizwa na watoto wenzie akasema anakaa Mbezi Beach, anasoma shule international.
Mbezi Beach.
Umeshanielewa? Lakini na picha ambazo ninazotumiwa mimi nikiziangalia hizi picha, hata nikuonyeshe wewe na nimekutumia nadhani umeziona, huwezi kuamini kama huyu mtoto yuko New York. Zile picha sio za New York.
Sio za yenyewe.
Kwa nini sasa nafichwa?
Yuko hapa hapa Tanzania.
Mtoto yuko Tanzania. Na kwa nini sasa mimi mama mtu nafichwa? Na maana ina maana ina hatia ya mimi kufanyaje? Kudhulumiwa mtoto wangu. Japokuwa nilimwacha, ndio nilimwacha nikiwa mtoto na nilimwacha akiwa yuko nyumbani. Mpaka wakaja wakanichukua na mimi nikamwacha mtoto nyumbani, na sikumwacha kwenye kukimbia kusema labda nimekimbia, kwa sababu kama ningekuwa nimekimbia wangeenda kunitafuta mpaka kwenye vyombo vya habari. Mtoto huyu hapa kamkimbia mtoto wake.
Umeaga.
Tunamtafuta, nimeaga, naondoka, mama mkubwa anaondoka. Haya, mpaka sasa hivi. Mpaka sasa hivi mtoto huyo hapo ana miaka 13. Hakuna mwelekeo wowote, hakuna matokeo yoyote, sielewi chochote. Lakini yule mama mimi kanijibu kaniambia mwezi wa 12 mtoto atafanyaje? Mtoto atakuja. Kwa hiyo sielewi kama mtoto wangu atakuja. Sielewi mtoto wangu atamleta wenyewe atakavyojua wao. Sielewi mpaka dakika hii. Mimi nimemwambia mimi ninachohitaji ni mtoto wangu nije nimsomeshe mwenyewe huku huku nitamsomesha atasoma.
Kwamba tayari umeshakaa vizuri.
Tayari niko sawa.
Na utaweza kumlea.
Na nitaweza kumlea na nitaweza kumsomesha.
Una uhakika lakini?
Nina uhakika nitamsomesha kwa sababu ni damu yangu. Nitamsomesha.
Na ndo huyo wewe hujapata mtoto mwingine.
Sina mtoto mwingine zaidi ya huyo.
Na sasa hivi binti miaka 13.
Ana miaka 13, mama kabisa.
Picha hizi unazipata wapi?
Hizi picha yule mama sasa mwenye kituo ndo ananitumia mimi hizi picha. Huyu Lisa, maana wenyewe anamuita Lisa, mimi namuita Shani. Kwani huyu Lisa anakaa wapi? Akaniambia huyu Lisa anakaa New York. Nikamwambia ah, sawa, kama anakaa New York.
Yeye mama mkubwa anajua mtoto yuko wapi au naye hajui?
Mama mkubwa na yeye sielewi, hajui, sielewi ananichezea akili, sielewi inakuwaje. Yaani sielewi.
Hakunyoshei maneno.
Hakuna maelezo ambayo yananyoosha. Ndio maana hata anawaambia watu mimi wafanyeje? Wanitukane kumtafuta mtoto wangu. Na mimi hata akinitukana, kiuzuri kila mtu ana damu yake kwa sasa hivi. Mimi hakuna ambaye atakayekuja kuniokota hapa nimedondoka zaidi ya nani? Ya mwanangu. Mtoto wa dada yangu, hata kama nimetoka naye tumbo moja, atakuja kunilea mimi, atakuja kunifuta mwenye uchungu, na mimi ni mwanangu. Hata kama nilimwacha, lakini nilifanyaje? Nilimzaa. Je, ningemtoa tumboni? Ina maana hajaambiwa chochote, kaambiwa labda huna mama au mama yako kafa. Mpaka anasema mimi baba yangu kafa. Ina maana sikaonyeshwa mtu mwingine ambaye alokufa ndo baba yake.
Na babake ba?
Baba yake hayupo.
Au mjui?
Baba yake hayupo.
Sio mjui.
Simjui.
Hayo ndo maneno.
Nasikia huyu mdada maelezo yake kwamba aloniambia dada yangu, huyu dada anafanya kazi benki hapa hapa Dar es Salaam.
Hapa pada.
Sasa sijui ni benki gani.
Huko New York huko ana makampuni yake.
Au ni maneno tu ambayo hayana uhakika lakini.
Hayo ni maneno mimi aliniambia dada yangu, ndo dada yangu alimwambia mama mkubwa. Dada yangu aliambiwa na mama mkubwa. Lakini mamangu mkubwa akamwambia dada yangu tulienda mpaka Mbezi, ila ile nyumba sijui kwa sababu ni ndani ndani, tulienda na gari ya yule mama Mbezi. Yule mama nikamwambia Shani mwenyewe, lakini jana Shani mwenyewe alisema kuwa anakaa Mbezi. Hiyo ilikuwa zamani, sio sasa hivi. Wakati alikuja na miaka mingapi? Ana miaka nahisi kama ni miaka 3 kupita, nahisi kama alikuwa na miaka 10, 19. Umeshanielewa? Nikamwambia, akasema ina maana kuondoka juzi juzi hii au mwaka juzi ndo kaondoka kwenda huko New York. Maana yeye mwenyewe alisema anakaa Mbezi. Sasa wewe unasema anakaa Mbezi, mtoto mtu anasema anakaa, wewe unasema mtoto anakaa New York, wewe unasema mtoto mtu anakaa Mbezi. Mbona wananitisha? Maana huku ni kutishana, tunaogopana. Kwa sababu nimetaka kurelax moyo wangu uwe na amani, lakini kama moyo wangu unauona unakosa amani, hakuna ninachokielewa cha maana.
Na kwa mujibu wa mama mwenyewe anavyodai, anadai kwamba sasa hivi yuko tayari, ana uwezo wa kumlea mtoto wake, kumsomesha na kukaa naye, kwa sababu sasa hivi anasema amepata uwezo, ameweza kupanga chumba na anaweza mwenyewe kuendesha maisha yake. Kwa hiyo anaona kwamba angeweza kumwangalia binti yake kwa sasa, lakini kikubwa ndo hicho, haelewi mtoto wake yuko wapi mpaka dakika hii, haelewi mtoto wake atampataje pia. Kwa hiyo alikuwa anaweza kuomba msaada kama kuna mtu anaweza akamsaidia pengine kisheria, kwa sababu huyo mama mwenye kituo yupo, labda afatwe huyo mama aliochukua mtoto, aelezwe ukweli kwamba mtoto mama yake amekuja, na taratibu nyingine za kisheria zifanyike. Kama huyo binti anaweza akapata mtoto wake, itakuwa ni jambo la busara sana. Lakini sasa sijui na pia itakuwaje kwa upande wa huyo mama ambaye naye amemchukua huyo mtoto ameenda kumlea, pengine naye alimchukua kwa taratibu zote, au labda sijui waliuziana. Sasa hapo ndo sijajua, lakini naendelea kufuatilia. Wakati huo huo, kama kuna mtu mwenzangu anajua sheria hapa pia ambaye unafuatilia hapa kwenye YouTube channel yangu, tunaweza tukawasiliana tukaweza kusaidiana ili huyu binti aweze kufanikisha kupata mtoto wake. Usiache kutembelea katika YouTube channel yangu ya Geah Habibu ili uweze kuyaona na kuyajua mengi na mengi zaidi ambayo yanatokea katika maisha yetu ya kila siku.